Na mtazamaji, tukielekea kule kaunti ya Muranga, makumi ya watu kutoka vijiji vitano kwenye wadi ya Kahombo, kaunti ya Muranga wamelazwa katika hospitali tofauti, huku wengine wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kula nyama inayodaiwa kuwa na ugonjwa wa kimeta, yani anthrax. Mmiliki wa ng'ombe huyo anasema kuwa waliamua kuuza nyama ya mfugo huyo baada ya kupata kibali kutoka kwa daktari wa ng'ombe aliyetekeleza upasuaji na kubaini kuwa vipande vya nguo vilivyopatikana ndani ya tumbo ya mnyama huyo vilivyosababisha kudhoofika kwa mnyama huyo. Mchipuko wa ugonjwa huo hata hivyo ulibainika wakati baadhi ya waathiriwa waliobugia nyama hiyo walianza kuugua wakipatikana dalili za majeraha mikononi na miguuni walipotafuta matibabu katika hospitali tofauti. Wakazi walioathirika wanaomba serikali kutuma madaktari wa kutibu mifugo ili kukinga kusambaa kwa ugonjwa huo. Makumi ya mifugo wanadaiwa kufariki kutokana na maradhi hayo.
Wakakuja wakaona inaelekea kufa, iko karibu kukufa, ndio walichukua hatua ya kuichinja ndio tujue ni nini. Hapo tukaita daktari wa private akakuja akaangalia, akasema ati kitu yenye imetolewa sio mbaya, watu wanaweza endelea kukula.
Tulichinja, tulikula kichwa, tukapea, tukauzia mtu yule anauzaga supu, anauzianga hapa Mea hapa kwa hii plot. Wale walitukula ng'ombe ni zaidi ya watu 300. Juu huku hata wale hawajakula wote nikawa wamekula nyama. Wale hawajakula ni wale wakukua huku.
Nilikuja kumsaidia kazi ya kukatakata nyama ya wachinjaji. Alafu sasa tukajua, nikamuuliza tutauza bei gani. Yeye mwenyewe akaniambia atauzia watu 400 ndio watu wakule yote ndio isha, sababu ilikuwa ng'ombe kubwa. Sasa tulifurahia sisi watu wa kijiji kukula hii nyama na 400, na sisi wote tulinunua na hiyo bei ya 400 kwa sababu kwa buchari natokanga 700.
Sisi ombi letu tunaomba madaktari wa watu waje hapa kwetu wa kampu hapa, na madaktari wa wanyama bado waje, sababu hizi ng'ombe zetu hata hizo tuna hofu nazo. Sai hata hatukamui, sababu tuliamua hii ng'ombe zetu za ya maziwa sio mzuri. Ukiangalia mpaka zile mbwa tumefunga, sikikunju zile zilikula hiyo mifupa bado zinakufa. Kwa hivyo hapa tukikamua maziwa ni kumwaga, tunamwaga.